E bwana, in 1 and 2, mimi naitwa Chris JR msanuaji yo bana, karibu sana ndani ya Chris Media 24 ili kuweza kuzipata taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikiibuka kutoka Tanzania hapa, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. E bana, pacha wa Nicole aogopa kutoka nje. Shughuli iko hivyo, aogopa kutoka nje akihofia kwamba anaweza akakamatwa kama alivyokukamatwa dada yake ambaye anaitwa Nicole, mwanamitandao maarufu sana. By the way, Nicole ni beautiful girl bana, tusiongee uongo. Nicole pia ashakuonekana kwenye video ya Harmonize kama utaikumbuka, ngoma inaitwa Bedroom bana, yule mwenye bana mwenye ile nyashi alikuwa anaitwa Nicole, ndio huyo ambaye inamzungumzia this time around, aliweza kuonekana kwenye ile video. Sasa kuna pacha wake anaogopa kutoka nje, anaogopa na yeye atakamatwa na polisi, jambo ambalo linafurahisha sana by the way. Sasa watu wanajiuliza kama kwa nini uogope kutoka nje, kisa kufanana tu au kwamba mlikuwa mnashirikiana kwa namna moja au nyingine na umeamua kutulia zako kimya tu, sio fair, sio mchongo wala nini, au sio bana. Sasa maoni yako ni sehemu pia muhimu kabisa kwenye issue ya leo kuweza kufahamu nini ambacho kwa kinafanya Nicole kuweza kukusanya pesa za watu bila sababu, lakini pia mdogo wake kuweza kuwa na ile fia ambayo anaihofia. Kwa nini nikitoka nje naweza nikakamatwa? Issue ziko hivyo bana. Lakini pia issue zima ya Nicole yuko zake huko ndani anaendelea kusota huko bana. Mimi ni washauri tu wa Bongo ambaye mmekuwa mkimfuatilia kupitia Chris Media 24. Epuka sana kumtumia mtu hela ambaye humfahamu mtandaoni, hata kama akaja na ushawishi gani. Hebu jitahidi kidogo kuwa serious na maisha zako bana. Hela yako milioni 3 ina vitu vingi sana vya kufanyia. Hebu jaribu kufanya kitu ambacho kitakuwekea kitu cha muhimu ambacho kitakufanya uweze kuzalisha wewe kama wewe. By the way, usipende vitu rahisi bana. Keep enjoying, endelea kufuatilia Chris Media. Nikushauri tu endelea kufanya vitu ambavyo ni positive kwa upande wako. Mimi naitwa Chris, enjoy.